Kwa jina la Yesu. Shinde Shetani, ushindwe.
We, hebu kaa hapa.
Shindwe. Shindwe. Shindwe Shetani. Shindwe kwa jina la Yesu. Shindwe. Shetani hana nguvu.
Oh, shindwe bana.
Shindwe katika jina la Yesu. Shindwe. Shinde Shetani. Shindwe katika jina la Yesu.
Kuna ango yako anaitwa Momanyi nyumbani.
Amejua aje anko?
Mwende mkampeleke hosi.
Ha? Shindwe.
Mgonjwa.
Ache.
Mgonjwa. Amefunga hivi macho.
Enda na hiyo pepo yako.
Amefunga hivi macho.
Enda na hiyo pepo yako.
Amefunga macho.
Shetani ashindwe. Shindwe. Shetani apembere zangu.
E bana Fresh, mambo vipi? Kwa mara nyingine zaidi mimi najulikana kama Brighton Thee PL, na kama kawaida nimeleta huyu binti ama bibi ya Bonvi nikuje kumfanyia follow up hapa kidogo, lakini wajua kando hapa niko na mamangu mzazi ananipenda zaidi. Unajua alisikia story ya kwamba huyu mwanadada wa mamaka alikuwa anaitwaje, wa Mora, alikuwa anataka kunimaliza pale. So hiyo story ilifika pale Kisii, sijui mamangu alisikia aje, amekuja all the way from Kisii, amekuja hadi hapa hivi na nimewapatanisha na Tracy B, wapige gumzo hapa tujue mambo yatakwaje. Anyway guys, kama wewe ni mgeni pale jamani, naomba subscribe kwa channel yangu tufike 100,000 subscribers, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Tracy B, mambo vipi?
Niko poa.
Shikamoo.
Maraba.
Huyu hajazoea Kiswahili. Nakiwate nakiwantu bale Gusii.
Sikabona. Mbuya bare.
Mbia bale. Ngiya kolenta.
Mang'ana naigwete akangosa, nabuga tiga narachicha naranyaigu.
Tracy B anasema ya kwamba leo atakumaliza. Unaelewa Kisii?
Kidogo tu.
Unaelewa kidogo. Nimekudanganya ama nimesema ukweli?
Danganya.
Kumbe unaelewa Kisii. So Tracy B, this is my mother. Amekuja hapa juu story yako, najua ulikuwa umenitishia vibaya sana. Sijui alipataje pale, kumbe siku hizi umekuwa mtu digital, unapitia pale mtandaoni, unajua kijana wako anaendelea vipi.
Buna korigereria rigereria ande naangalia angalia kidogo.
Sasa unanipenda ama unipendi?
Nakupenda.
Anipenda? Ndio maana umefika hapa.
Eh.
Ungekuja upate kama Tracy B ashanimaliza ungefanya aje?
Sijui ningefanya namna gani. Hata mimi ningekufa tu hivyo.
Hata wewe ungekufa. Kwani wewe ndo unanibebeanga? Anyway, sisemi kitu. Unajua mama mzazi na kwanza kusikia mimi ndo first born wake kijana pale, jamani, anajisikia mtamu bana, eh? Anyway guys, so tunataka tupige gumzo hapa. Nimeleta mama mzazi hapo. Najua mambo kama haya yakianza kufikia pale ambapo mtu anaanza kuambia mwingine atamukatishia maisha jamani. Unajua sasa wazazi wakifikia hapo ni kama mambo yameanza kwenda kundani zaidi. So Tracy B, umekuwa ukifanya vitu kadhaa pale, mavisanga nini nini, vitu ambavyo vinashtua sana. Ile siku ambayo tulikuwa tunafanya ilikuwa ni follow up, lakini tukakuja kwa mamako mzazi pale. I think you recall kuna vile ambavyo ulifanya mambo ambayo si ya kibinadamu yani. Ukafanya Bonvi akapiga kelele pale, ukafanya mamako mzazi akachanganyikiwa kidogo, na baada ya hayo yote lazima stima. Zile nguvu ambazo ulikuwa umetumia ukazima stima ulitoa wapi mwanzo?
Hata mi sijuangi ni nini inanikujianga nastukia nimefanya.
Tracy B ukimwangalia ni msichana mpole jamani, anaongea vizuri, lakini ikifika nyakati zingine sijui shetani yatokea wapi, anabadilika, anakuwa mtu ambaye ni tofauti tena sana. Wono yao ndebe yangu nkorare. Anasema atanimaliza.
Sasa hiyo vitu ulitoa wapi?
The reason why nilisema nitaua mtoto wako,
Kwanza niambie jina.
mimi naitwa Tracy. Mbwanangu ni ule mwenye tulifanyiwa loyalty test na yeye na kijana wako. So
Ay, labda aelewi load test, mwelezee load test ni nini.
zile video zenye umekuwa ukiwatch kwa channel ya kijana wako, Bonvi na Tracy B. Sasa mimi ndio nilikuwa bibi yake. Mimi ndio nilikuwa girlfriend wako, which tulikuwa tumeoana. Sasa hiyo loyalty test ili go wrong. Mimi nilipatikana na cheat, lakini sio kucheat, nilikuwa na cheat. Nilipatikana mimi ndo na cheat. So mambo ya eti kumaliza mtoto wako, mimi hapana. Sijuangi ni nini inanikujianga, lakini the reason why nilisema nitamuua, yeye ndo alisambaratisha ndoa yangu.
Aje sasa.
Tulikuwa tunatembea kwenda zetu. Akakutana na sisi, akasema simameni kidogo niwaongeleshe. Tukasimama, akatuuliza mmeoana, nyinyi ni couple nini. Sikatai, ni vizuri kufanyia watu hivyo juu wakuwe loyal. Lakini kwangu naye amedip sana. Sipatangi hata nafasi ya kuongea na bwanangu, aliniblock na yeye ndo chanzo. That's why niliamua kumfanyia hivyo.
Bwanako ndiye alikublock?
Yeye ndo amefanya aniblock. That's why nilikasirika.
Kuna kitu yenye hujaniambia vizuri. Hii vitu ulitoa wapi? Ya kuua watu.
Usitake kujua mambo ya nilitoa usiingie, usiengage pale sana. Ati nilitoa wapi?
Si nataka nijue nikusaidie.
Unaweza nisaidia aje?
Ha?
Unaweza nisaidia aje?
Nataka tu nijue ulitoa wapi chanzo cha hiyo vitu ndio nijue vile nitakusaidia.
Wachana tu na hizo vitu.
Aje sasa.
Mi sina vitu. Ni kusema nilisema hakuna vitu niko nazo.
Umeniambia kuna hiyo kuna vitu vilikukujia, hujui vile vinaanza.
Sema mashetani pale, hakuna haja mseme seme vitu.
Zinanikujianga.
Ni mashetani yako ndani yake pale.
Sitasema vitu na sitasema vitu na sitasema shetani. Kitu inanikujianga tu nashtukia.
Inakuja aje? Yaani inaonekana aje?
Yaani mimi niko tu na sipendi mtu anirule. Sipendi mtu aniongeleshe sana.
Sasa ndio nauliza hiyo masetani inakuja aje?
Kama upepo nasikianga ni kama hivi ubaridi inanikujia. Yeah.
Alafu ikikuja
Naambiwa nifanye chenye naambiwa nafanya.
na ukiomba Mungu ama utaje jina Yesu.
Mungu aje.
Si useme saitani ushindwe.
Sasa unasema Mungu kwa nini?
Ati nasema Mungu kwa nini?
Uve useme Mungu.
Nikisema Mungu unasikia aje?
Ah, wewe usiseme Mungu tena.
Ha?
Usiseme Mungu tena.
Kwani wewe ni saitani?
Uliona shetani?
Ndio sasa ndio nimeona saitani.
Shetani akaanga kama mimi.
Yaani ni mtu na ni saitani.
Nikikaa hivi, nikikosewa, I have to say, alinikosea, nikamwambia naweza mmaliza na nikampatia 3 good days. Before hizo siku 3 ziishe, alireact. Alienda akanitafutia bwanangu akakuja, tukajaribu nimuombe msamaha tena akakataa.
Bwanaka akakataa.
So bwanangu akakataa. So kama uliona video za channel ya kijana wako, hizo video zote za kuombana msamaha ni karibu video 2 nikimbembeleza. Mi ndo nilidecide kufanya hivyo juu nilikuwa nimechoka. Nimemwomba msamaha mara 2. Ndo maana nilimwachilia kiasi, ningemmaliza.
Sasa vile
Ningemmaliza kwa sababu aliharibu ndoa yangu. Nilimwambia kama unitafutii bwanangu tukutane tena. I'm going to do this.
sasa
Sama wali react. Sasa hata sijui.
huyu bwana wako sasa anajua wewe ni saitani.
Mi si shetani, mi ni Tracy, nimekwambia jina yangu.
Basi acha niseme ni ugonjwa. Huyo ugonjwa ulitoa wapi? Shule ama wapi?
Usitaki kujua kwenye nilitoa, na mimi hakuna kitu yenye nilitoa mahali.
Sasa wewe nitakusaidia aje? Sababu itiki ukubali.
Mimi usinisaidie. Sitaki kusaidiwa.
Ha?
Saa zingine naonanga ikinisaidia juu mtu sitaki ani rule, sitaki mtu ani nini, ani control.
Inakusaidia aje? Si hata wewe usifikirie utaua huyu, hata wewe itakuua.
Mimi niko na my own control.
Hiyo masetani itakuua.
Mimi sidhani hata kama itaniua itakuwa imeni benefit. Itakuwa imenisaidia mahali.
Kusaidia mahali. Kai mimi ni onyo. Mimi usiue mtoto wangu.
Na usiku umekuja hapa kutoka ushago kwenye mume nakuita wapi?
Hapana.
Ukuje kunitishia. Mimi sitishiwi.
Usiue mtoto wangu.
Unaona mimi sitishiwi.
Hello?
Mimi sitishiangi.
Yeah.
Usiue mtoto wangu na Mungu aliye mbinguni.
Nishapata
Mimi usinitishie. Mimi sitishiangwi.
Mungu
Na wakati wenye umejaribu kunitishia hivi, nasikianga hako ka upepo kakikuja.
Kakuja kwangu.
Kakinikujia, kakiniambia nifanye do something.
Uniruhusie. Uniruhusie hiyo mapepo.
Usini.
Tashindwa.
Kai.
Setani hana nguvu, hana mamlaka.
Wa. Sasa mimi ndio unaambia nitashindwa.
Na mimi hakuna kenye utanifanyia. Setani hana nguvu kwangu mimi.
So wewe ulikuwa umeleta mama akuje kunisomea hapa.
Unajua Tracy B, kuna jambo ambalo mamangu mzazi limemfanya akaja hapa.
Ukimwangalia mara ya kwanza amesema ya kwamba ananipenda. Nikifa pia yeye ni kama atakuwa amekufa.
Hata mimi wazazi wangu wananipenda.
Najua wanakupenda. Hakuna mzazi ambaye hapendi mtoto wake.
Uko na wazazi? Wote?
Kabisa.
Kwanza mamake ni Mkisii. Anaitwa Mora.
Mama yake anaitwa Mora. Natamani tu nimuone niongee na yeye.
Kuhusu?
Si nimwambie mtoto wako ako na masetani, pengine umemficha, ajui.
Ajui. Utaenda umwambie basi.
Ona vile anafanya vidole.
Ni nini hiyo unafanya?
Nini?
Ni nini hiyo unafanya hivi?
Si mimi nimeshika mkono wangu tu vizuri.
Mbona uko na masetani kweli?
Mimi sina mashetani. Hai. Kwani nyinyi mliona shetani wapi?
Mbona unafanya saini hivi ya masetani?
Mmekuja hapa kunisorora. Mmekuja hapa ulikuwa unaniita hapa nikuje kusororwa. Mmekuja hapa nikuje kusorora, si ndio? Umeita mamako akuje kunisorora. Mimi nimefanyaje mkono?
Uko na mtoto ama watoto?
Mimi kijana mzuri sana.
Akona kijana wake, kumbe huku umeangalia hizo video zote. Akona kijana mvulana, akona umri wa miaka 4 pale. So hiyo ndo issue kubwa pale. Unajua huyu anasema si wa bwanake, ni wa mtu mwingine tofauti pale.
Acha nikuulize. Sasa mtoto na yeye umemuingiza kwa setani?
Mimi nataka tukitoka hapa before niende nikufungulie tu picha kwa simu. Kuna simu ingine nimenunua picha yangu. Picha zangu nimeweka kwa email yangu. Nitakufungulia vizuri. Uone picha za kijana wangu, ni mtoto mzuri. So sijui unaniuliza ati nimemuingiza, ni mimi siingizangi mtu.
Sasa huyu Bonifi nilimuona aje sasa?
Ulimuona? Si ulimuona kwa video ako aje kwani?
Ako sawa?
Si ndio?
Hapana.
Sasa tuseme wewe ulikuwa umekuja hapa kuulizia familia yangu, bwana wangu.
Sio familia yako. Hivyo ndio nataka kufanya mtoto wangu.
Wewe umeleta hivi mamako hapa akuje aniingililie mimi, si ndio?
Si umujibu swali kwanza.
Hakuna kitu nimefanya mtu mimi. Ai.
Ako sawa?
Si ako sawa, uliona ako na kasoro? Ana macho, ana mapua, ana masikio.
Ako na kasoro. Ako na kasoro.
Kichwa yake imepasuka. Ako na vitu zote zenye ziko na binadamu.
Ni kama we hiyo setani yako ndio imeingia bwana yako sasa. Ona vile unafanya. Shindwe wewe. Shindwe kwa jina la Yesu. Shindwe setani, ushindwe.
We.
Shindwe.
Hebu kaa hapa.
Shindwe. Shindwe setani. Shindwe kwa jina la Yesu. Shindwe. Setani hana nguvu.
Oh, shindwe bana.
Shindwe katika jina la Yesu. Shindwe. Shinde setani. Shindwe katika jina la Yesu.
Unaona nini?
Shindwe. Shindwe katika jina la Yesu.
Kuna ango yako anaitwa Momanyi nyumbani.
Amejua aje anko?
Mwende mkampeleke hosi.
Hakuna kitu yenye utamfanyia wewe. Shinde saitani. Peleka hiyo mapepo yako mbali. Shinde. Shinde saitani wewe. Shinde katika jina la Yesu. Brighton, ulienda kupata hii saitani wapi? Shindwe.
Amejua aje anko mwenye kwa Kisii?
Mgonjwa.
Shindwe.
Mgonjwa.
Ache.
Mgonjwa. Amefunga hivi macho.
Enda na hiyo pepo yako.
Amefunga hivi macho.
Enda na hiyo pepo yako.
Amefunga macho.
Saitani ashindwe. Shindwe. Saitani apembere zangu. Shindwe wewe. Shindwe.
Momanyi ni mgonjwa.
Ache.
Amekuja hapa kunichokora.
Wewe ndio ulimwambia ati kuna ngo yako anaitwa Mama.
Mimi nimemwambia aje? Si yeye amesema si amemtumia ugonjwa.
Sasa unajiona uko na nguvu sana, unaenda kanisa gani? Hiyo kanisa unaendanga hata una waste time.
Shindwe wewe, nimekuambia shetani hana nguvu, hana mamlaka.
Surudi. Imagine hamuniwezi.
Wewe unajua Mungu kweli?
Hamuniwezi mimi. Mungu ni nani?
Hujui Mungu ni nani? Wewe shetani ni nani?
Si ni Mungu mwenye ametuweka hai ama kuna Mungu mwingine?
Wewe uende na hiyo shetani yako ushindwe. Unaonekana kumbe wasichana warembo ni masetani.
Si hata wewe Mama Brighton uko mrembo.
Natamani tu nione huyu mama yako Mora.
Mamangu ni very beautiful.
Sasa kwa nini unatupia mzee wako masetani? Hivyo
Hajatumia.
Wewe umesikia kitu amesema mama?
unampenda kweli?
Ati anko yangu Momanyi amejua aje anko yangu Momanyi ako Kisii?
Hiyo pepo yake ishindwe.
Wewe umekuja hapa kunichokora, ni shauri yako na familia yako.
Nimekuambia ushindwe na hiyo pepo yako. Ushindwe katika jina la Yesu.
Shauri yako.
Ushindwe.
Momanyi hayuko.
Hati hayuko. We ni Mungu sasa? Ama wewe ndio umempea uhai?
We shall see. Eti hata ungeniita hapa. So umekuja kunichokora kwa nini?
Wewe unataka kuua mtoto wangu kweli?
Mimi sichokorwangwi.
Huwezi ukaua mtoto wangu.
Na mimi sitishiangwi.
Huyu amesingirwa na damu ya Yesu.
Si ni venye tu alifanya vile tulielewana.
Kila ukuta. Kila ukuta imeshingilwa.
Bure tu angekuwa kama Mboni V ujue.
Ndio ni hakuna siku.
Ni venye alifanya vile tulielewana.
Wewe huwa huyu.
Mboni V hakufanya vile tuliongea.
Hata huyu mzee wako Bonivi hata kufa.
Sawa.
Hizo vitu zitakugeukia wewe mwenyewe na
Utajua
Hata kufa.
usiseme nilifanya vile ambavyo tulielewana. Mimi hakuna maagano ambayo tulikuwa tumefanya naye.
huyu nilimwambia ndiye aniletee Mboni V back. Kama hatafanya hivyo, si alimleta.
Namleta aje na umemfanya amekuwa wasimu.
Si alimleta. Hata akiwa hivyo wazimu si alimleta.
Sasa atakusaidia na nini? Ama yeye ndio unataka kutoa akufe?
Kuna vile nilibenefit.
Kwa hiyo masetani yako.
Kuna vile nilibenefit. Hata vile umekuja hapa nimebenefit.
Kuanzia leo setani hana nguvu, nikwambie.
Imagine hata unishtui.
Na umepa mtoto wako masetani.
Mtoto mgani?
Yule mtoto yenye niliona, si umeniambia ni wako?
Mwenye kwa videos.
Umempea hiyo pepo.
Mi sipeanangi. Sipeanangi mapepo ati sivi. Na sipeanangi.
Umesoma ukafika wapi?
Mimi. Mbona unaona? Mamako amekuja hapa kunichunguza. Umesema unataka kumiti mamangu, mtafute ndio ukamuulize ni alinisomesha mpaka wapi.
Ndio nakwambia. Ndio nakwambia nichue. Najua wewe ni kama mtoto wangu. Najua hivyo. Wewe ni mtoto wangu.
Mtu yeyote mwenye ananitishia na ni close hivi, hana bahati na mimi.
Hiyo
Usini close, usininurie sauti.
nimekuambia hiyo setani itashindwa na utakaa mtoto mzuri.
Sawa, uniwezi. Wewe uniwezi. Achana tu na mimi.
Sasa nataka nikuombee. Kae sawa, kae mtoto mzuri.
Uniwezi. Ai, uniwezi.
Nitakuombea kuanzia leo, nakuambia.
Una nguvu wewe. Wewe ndio hauna nguvu.
Mimi usinikanyage. Usiniwekee pepo.
Wewe ndio hauna nguvu.
Na hata hutaniwekea pepo.
Sawa.
Tracy B,
Nimekuambia.
Kama pepo haitakupata, itapata mwingine kwako.
unahitaji maombi, si ndio?
Na hakuna familia yangu mwenye atapatwa na pepo.
Piga simu nyumbani saa hii.
Na ndio nakwambia hata mtoto wangu hatakuwa na pepo. Umesikia hivyo? Na uwezi ukaua mtoto wangu.
Piga simu nyumbani. Brighton, piga simu home.
Wewe, mimi siamini mambo na ushetani,
Uwezi ukaua mtoto wangu.
Sawa basi.
ushirikina haina nguvu.
Sawa.
Setani hana nguvu, hana mamlaka.
Sawa.
Wewe umeamua uende kuchomeka.
Kuchomeka aje?
Unaingia uende kwa moto kabisa. Si ugeke uweke uende kwa Mungu.
Moto gani? Nkai. Ati moto. So wewe ni perfect sana.
Sasa wacha nikuulize, walikuitisha nini?
Wewe akina nani?
Ngoja usinishike hivyo tena.
Hata nikwambie umeleta hapa mamako akuje kunichokora.
Unanishika na mashetani, acha kunishika.
Si ndio?
Hata akifanya hivyo hiyo pepo itaingia mtoto wangu. Kuna siku nilikuambia huyu mtoto wangu amezingirwa na damu ya Yesu.
Na nani amesema mimi niko na pepo?
Na kila ukuta yake kwenye anatembea ukuta na ukuta. Amezingirwa kabisa. Hakuna kenye utamfanyia. Ona vile umeanza.
Nini? Hata nisijishike mikono zangu. Ha, wi, Mama Brighton. Brighton, umeleta tu mamako tu anichimba, anichimba, anichimba. Hamna bahati. Hamna bahati.
Ache sasa.
Hamna bahati. So mbona unaniuliza hadi nikifanya miguu aje, yani nikifanya why?
Ache. Si niliona ukifanya hivi. Ona vile unatingisa hata miguu.
Siku hiyo haikuhusu. Hiyo haikuhusu. Inakuhusu nini?
Huyu
Umekuja hapa ujue story na mtoto wako na nimekwambia nilisema hivyo ni sawa. Na chenye ilifanya nise
Ati umempea, kwani umpee siku tatu? Wewe ni Mungu ama wewe ni nani?
tutajua kama mimi ni Mungu.
Unajua Mungu ndiye anajua uhai wa mtu.
Tutajua kama mimi ni Mungu.
Ha?
uzuri ni kwamba mimi naamini Mwenyezi Mungu, hakuna jambo ambalo litatendeka kama hilo.
Tutajua kama mimi ni Mungu.
Na kitu kingine pale, wewe una bahati kabisa. Sasa mimi hakuna vile ambavyo utanifikia. Si umesikia mimi am protected by the blood of Jesus.
We shall see.
Maybe anko yangu ndo nimeshtuka, umesema anko yangu mwenye ako Kisii anaitwa Momanyi, sijui amejua aje.
Hiyo ni pepo yake. Pepo, setani hana nguvu, hana mamlaka.
Tuko hapa, utaniambia.
Sasa wewe ndio umetupa hiyo nini masetani yake aende Kisii. Ndugu yangu aende kugonjeka.
Tutaona, tutaona tu.
Vile nimetoka mimi nyumbani niliacha kila mtu akiwa salama.
Utaenda kupata wakiwa tu sawa.
Ni kama ulisikia Brighton akiongea anko yake anaitwa Momanyi.
Sijaiongea mahali popote, sijawahi.
Kwani mimi ni wenu tunaishi na nyinyi eti nijue maango wenu?
Na usiamini pepo, huyu ni pepo. Uende na hiyo pepo yako.
Sawa.
Naomba tu nikuombe.
Niombee mimi? Acha tu haina haja. Imagine haina haja uniombee.
Naomba tu nikuombe.
So umetoka Kisii ukuje uniombee.
Mimi ni hiyo kitu ilinistua, niliona.
Ukaona tu ukuje uniombee.
Nikaona ati unapea mtoto wangu siku tatu.
Unajua umbali yenye nimetoa watoto wangu kweli?
Mimi sijui na sitaki kujua.
Unajua umbali yenye nimetoa Brighton?
Nimekwambia the reason why niliongea hivyo. Sijui maneno mingi ya kuniombea. Usiniombee leo. Kuko na siku utaniombea.
Siku gani? Kushinda leo.
Mungu ndo anajua.
Kwenu ni saidi gani?
Wapi?
Kwenu kwenye ulizaliwa.
Unaona? Mamako amekuja tu hapa kujua mpaka kwetu, kunijua mimi, aniombee, no. Umekuja hapo ujue ni the reason why niliongea hivyo. Hata ungekuja, ungeambia tu mtoto wako akupe namba yangu.
Niambie kwenu ni wapi? Sio kwa ubaya, sio kwa ubaya, kwenu ni wapi?
Utaona mamangu muulize kwenye alinitoa. Sijui hata mimi.
Si uniambie hivyo ujui kwenu?
Sijajua kwetu bado.
Ha? Ujui kwenu? Lakini hiyo pepo itatoka.
Kwetu ni Kitui, utafanya nini ukijua?
Kwenu ni Kitui.
Utafanya nini ukijua kwetu ni Kitui?
Sasa hiyo pepo ya Kitui kama ndio imekuingia, itatoka kwa jina la Yesu.
Kwani Kitui kuna pepo?
Itatoka kwa jina la Yesu. Hiyo pepo itatoka.
Imagine hata una nguvu, hakuna kitu unaweza nifanyia.
Mimi
Wewe hakuna kitu unaweza nifanyia, uniwezi yani.
ati sikuwezi.
Uko 0%.
Wewe ndio uko zero. Hiyo pepo itaisha. Kuanzia leo hiyo pepo itaisha.
Hakuna kitu unaweza nifanyia. Mimi hakuna kitu unaweza nifanyia.
Sasa na vile uko na sura mzuri, kumbe wewe ni pepo.
Mimi sio hapo. Kwani uliona pepo? Hivi mimi ni pepo hivi na niko na skin, mimi ni pepo?
Si nimeona sasa. Si wewe ndio nimeona pepo sasa.
Haya. Enda utangaze uambie ukuje waone pepo. Wenye hawajawahi ona pepo. Mimi si pepo, si mimi ni binadamu tu. Umesikia nilikuwa na bwana.
Si wewe ndio umeniambia ati unasikia kapaliti kapaliti hivi.
Sika fresh yaka nakuja kananiongelesha.
Kana kuongeleza?
Ananiambia do this, na nafanya.
Sio ni ndio pepo?
Hiyo sio pepo.
Ni nini?
Bana wewe.
Kwani ewe inaweza ongea? Ha?
Mimi niko protected na sijui mbona una engage in my own side life. Sijui mbona una engage kwa life yangu sana. Mbona?
Wewe. Hiyo pepo itashindwa kwa jina la Yesu.
We Mama Brighton.
Itashindwa kwa jina la Yesu.
Unataka nikulipie fare urudi Kisii hama?
Unilipia fare, wewe ndio ulinipea.
Na sasa ni nini? Mbona unashinda ukisema shindwe shindwe?
Utashindwa.
Bana we, uniwezi mimi.
Eh? Kai.
Unaona kama Mama Brighton mamako ingekuwa yeye ni pasta labda.
Huyu utamaliza watu.
Wewe si pasta. Nimekwambia uko 0%. Hata mapasta kuna wenye hawaniwezi.
Pastor ati hakuwezi.
Kuna wenye hawaniwezi.
Kuanzia leo hiyo pepe itaisha.
Ai. Bana eh. Kitu niko sure kinaweza niweza mimi Tracy B. Sitaki hata niwaambie.
Si useme nijue.
There is no need.
Eh?
Haina haja. Mimi ndio nakijua mwenyewe na haina haja nikijua kwa mtu.
So Tracy B, unajua tunaenda mbali sana. Jambo ambalo lileta mamangu hapa ni ile ambalo wananitishia. Hayuko concerned na haya mambo mengine pale. Unajua? So I think mom, ni kama Tracy B ameleta story ingine hapo ya kusema uncle yangu hapo, which is very very bad, eh?
Saa zingine hata mimi natamaningi tu nikuwe kama nyinyi, lakini inashindikana.
Sio ndio nakwambia? Eh? Sio ndio nakwambia uachane na pepo, uamini Mungu.
Sasa mimi nataka kuondoka. Kama hii ndio mlikuwa mmeniletea tu, I can go. Juu sioni benefit. Mi in this world nafanya vitu zenye na
Enyewe umeniambia kama tungekusaidia niambie basi.
unisaidie wewe.
Eh.
Hapana wewe, hapana wewe usinisaidie. Wewe huwezi nisaidia. Sioni kitu yenye inaweza, yani huna usaidizi kwangu.
Ninayo.
Ngani?
Ninayo hiyo pepe itatoka.
Sasa mamako ako na usaidizi ngani kwangu?
Ni usaidizi upi unahitaji?
Sio saa hizi. Nitawaambia tu nikitaka.
Ni saa ngapi unataka? Ama utaniambia lini?
Siku yenye nitasikia vitu zenye nimepanga kufanya zikiisha.
Ni nini unapanga?
Usitake kujua.
Unapanga kuua mtoto wangu na siku 3? Kuna siku
Siku zote ziliisha kitambo.
Nilimwambia ni siku 3, lakini
Hata haikunishtuanga. Si mimi najua kuomba. Mimi nilienda nikakukalia nikakuombea vizuri sana.
pia nikwambie.
Hiyo kitu inge ni affect in any way.
Sikujua kama uliomba Brighton.
Sasa ndo nakwambia mimi huniwezi. Maybe Bonvi unajua yeye ushamlisha vitu kadhaa huko. Ndo maana
Nikamulisha nini?
ya Kitui.
labda nguvu zake ama hana imani.
Hii kama mnapenda Kitui sana muende Kitui. Kama mmependa Kitui sana endeni.
Wewe mwenyewe ndo ulisema unatoka Kitui Tracy B, si ndio?
Location iko kwa simu, muende Kitui. Mnashinda mkiniambia mambo ya Kitui, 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 Kitui nini?
Siku yenye nitataka usaidizi nitawaambia.
So sioni haja ya kufanya jambo kama hilo. Kama ni Bonnie V labda yeye unaweza mfikia, lakini mimi hapana. Unapoteza muda wako tu bure. Sawa sawa.
Bonnie V siku hizi amekuwa mgumu.
Ni juu sasa amejua maombi ni nini. Ashaanza kujua maombi.
Hujakubali nikuombee?
Mbona uombe? Ukitaka uombe si unajiombea tu. You can pray if you want, lakini sio mimi unaniombea.
Acha nikuombee. Nakuombea. Nakuombea. Baba katika jina la Yesu. Baba katika jina la Yesu. Kai, unatoroka?
Sasa huwa ananiombea nini?
Eh? Unatoroka naye?
Achana tu na yeye aende kama amekataa.
Sasa unaniombea nini? Sasa huwa anaomba nini? Ati uniombee. Mimi uniwezi na mimi mama mdogo.
Achana tu na yeye. We, ladies and gentlemen.
Kumbe huyu mtoto ako na masetani.
Sasa unajua
Eh?
amejua aje Uncle Momanyi?
Hapana, ni kama uliongea.
Sijaiongea. Sijawahi ongea kuhusu any person mwenye ni uncle yangu na anaitwa. Sijai sasa na uncle namleta aje kwa end of these stories. Hakuna mtu anajua.
Wacha nikuambie. Ukiogopa hivyo ati amejuaje? Ukiogopa hivyo setani anaweza kukuingia.
Hawezi.
Kuwa mgumu na ukae ukiomba. Umenielewa?
Si unajua mimi ni najua kuomba.
Na usiti sana sasa kuomba.
Unaona aje niache hizi vitu sasa nafanya. Naache kushoot videos juu unaona zinaleta shida.
Sasa uache kwa sababu ya umekutana na setani. Hata Yesu alipitia. Hata Yesu mwenyewe alipitia majaribu.
Huyu msichana amekuwa mbaya sana.
Alijaribiwa. Alijaribiwa. Hadi akapelekwa kwa mlima. Akaambiwa aruke kama yeye ni mtoto wa Mungu. Sasa lazima ukuwe mgumu na usiti ukiomba. Usiku na mchana kila saa unaomba. Nafikiri sasa amekupea funzo sasa. Sasa unaweza jua huyu mtu anaonekana aje, ni setani ama yani najua.
Wewe unaona aje uko willing tutafute mamake uongee naye? Tumtafute leo, si ndio? Sawa, nitampigia simu nisikie kama ako huko kwake. Unajua babake anamsupport, anasupport huyu msichana kuliko mamake.
Pengine upate nini babake ni yeye pia ni setani.
Babake yeye sasa ndo anampa nguvu. Anasema msichana wake ako sawa.
Pengine yeye anasema mtoto wake ako sawa. Mkimwambia anakuwa ako na hiyo masetani akubali.
Kubali nisikie anamuongelesha vibaya sana.
Na kitu yenye unajua usikule kitu yake hata.
Sijai kula.
Najua kuna vile setani anakujaribu, anakujaribu, anakujaribu aone kama utaingia ni tuku kwa mtego.
Ni ukweli. So, ladies and gentlemen, imekuwa ni story ingine ambayo ni ya mhadhara hapa. Sema ya kwamba Tracy B hana heshima jamani. Najua nimeshinda hata kureact. Anarudishia mamangu mzazi vibaya bana we. Eh? Namjibu vibaya. Naona mamangu hata lakini sasa itabidi ameelewa ni watu. Ingekuwa ni mimi nimemkosea ndo ingekuwa noma. So tunataka tutoke hapa tutafute mama Tracy B. Tujaribu kupiga naye story akiwa na mamangu pale. Kwanza ni Mkisii vile mamangu ni Mkisii. Tuone vile mambo yatakuwa. Anyway guys, keep on subscribing at Brighton Thee PL. Alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Kwa wale ambao wanataka ndizi bana, eh? Mamangu amekuja na ndizi. Hebu waambie umekuja na ndizi wakujie kama wanataka.
Nimekuja na ndizi, miwa na avocado.
Kama unataka, kama you're my fan uko around, just make a phone call. Takuletea ndizi kama 2-3 hivi. Utachangamka nazo au sio? Keep on subscribing, tupatane kwa nyakati zingine pale panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Bye bye.